Nikupe mfano mdogo tu wa familia bora, familia ya kiutume, familia ambayo baba wa familia hiyo ndiyo asili ya ibada ya tawafu kule Maka, naye ni Ibrahim. Lakini mama wa familia hiyo ndiyo asili wa ibada ya sa'i kwenda matiti baina Safa wal Marwa, naye ni mkewe. Lakini mtoto wa familia hiyo ndio asili ya ibada ya udhiya, ya kuchinja. Hivi kuna familia bora kama hiyo? Hivi sasa kuna watu wanajitayarisha kwenda kufanya ibada ya hija, kule watatufu, wakienda kule watafanya sa'i, wakienda kule watachinja katika mambo yao ya lazima. Hayo yote yalifanywa na binadamu katika familia hiyo, naye ni Ibrahim na mkewe na mama Ismail. Nakupa mfano mdogo. Ibrahimu huyu ameishi mpaka umri wa miaka 86 kama inavyosema Qur'ani, ilhali hana mtoto. Ni nani ana umri wa miaka 86 hana mtoto hapa? Ana umri wa miaka 86 hana mtoto, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi pamoja na nafasi yangu nipe mtoto. Umri wa miaka 86 anapewa mtoto, akaachiwa mtoto yule amlee mpaka amefikia daraja ya sa'i, falamma balagha ma'ahu sa'ya, kiasi ambacho sasa anaweza akajadili naye akawaradhi afe, mambo yake amwachie huyu. Kila mmoja anapenda hivyo. Mtoto wake akiwa mdogo asema huyu lini atafikia umri kama mimi, tujadiliane mambo. Ibrahimu alayhi salam ana umri wa miaka 86 anapewa mtoto, akajitahidi akakihengahenga na kukichunga kitoto hiki na kukilea na kukiweka mbali na maradhi na kukipa maadili mema na kukifundisha utaratibu wa maisha, mpaka Qur'ani inathibitisha kwamba amefikia daraja ya kumwamini. Kipindi hichi Mwenyezi Mungu anamletea mtihani, anampa amri ya mchinje huyu. Sio kuku, sio ng'ombe, sio chura au panya anayeudhika, ni mtoto alomuhitaji kwa miaka 86. Leo Mwenyezi Mungu anampa, anafikia umri wa kubalege, Mungu ambaye amchinje huyo. Tizama mtihani huu. Tena sio familia mbaya kama hii ya watu wa Magomeni, ni mtume, mama yake ana nafasi kubwa. Leo hii kila ukisai mama huyu anapata thawabu zake. Mwenyezi Mungu anambia chinja huyu, ishia hapo hapo. Utafanyaje we? Nabii Allah Ibrahimu anamwambia kwa jina la kimapenzi mtoto, ya bunayya. Tena hamwiti kama sisi tunavyoita watoto wetu, we kinyago. Mtoto wa kidogo akikuudhi na jina unampa baya, we mwana haramu, wakati umemzaa mwenyewe. Au wewe nani? Majina yote maana umeyakosa, unamtafutia jina sasa hivi. Nani wewe nani? Mtoto wako mwenyewe na jina umempa wewe, huenda la baba yako mzazi. Leo unamtafutia jina, nimesahau unaitwa nani? Anamuita kwa jina la mapenzi, ya bunayya, e mwanangu, inni ara fil manami anni adhbahuk fandhuri madha tara. Mwanangu, mimi nimeona au naona. Imekuja kwa fi'lu mudhari. Wanachuoni wa tafsiri wanakuambia kwa sababu aliliona lile jambo mara kwa mara usingizini. Jana aliliona akalipotezea, kesho akalala akaona tena usingizini akalipotezea. Ilivyofika mara ya tatu akaona oho, hii ni amri. Ndio inatumika fi'lu mudhari kwamba naona na bila shaka nitaendelea kuona mpaka nikuchinje wewe.